Zuchu amekuwa moja kati ya msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki kupitia record label ya WCB Wasafi. Ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri wa kike Tanzania, huwezi kuacha kumtaja mwanadada Zuchu. Ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia mashairi yake ambayo anayatunga yanawakosha mashabiki kwa ujumla ambao wanakuwa wanausapoti mziki wake. Hivi juzi kati kumekuwa na tetesi nyingi sana kumuhusu mwanadada huyo Zuchu kuhusiana na yeye kuachana na Wasafi, lakini pia kuondoka Wasafi na kwenda kujitegemea kivyake vyake na kufungua record label yake. Lakini siku ya leo kubwa zaidi, Mange Kimambi ameweza kutufungukia wazi ukweli wote, lakini pia kutuonyesha barua ambayo Zuchu aliweza kuituma Wasafi akiwa anahitaji kuvunja mkataba wake. Na barua hiyo Mange Kimambi aliweza kuiposti kupitia Mange Kimambi app na kuiweka wazi na kusema kuwa hiyo barua ambayo ameiposti ni barua ya Zuchu ambayo ameituma kwenye uongozi mzima wa Wasafi ili aweze kuvunja mkataba na kuendelea na majukumu yake na kujitegemea yeye kama yeye. Lakini Mange Kimambi akafunguka na kusema kuwa uongozi wa Wasafi haupo tayari kumwachia mwanadada Zuchu, kwani ni moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia wanaingiza kipato kikubwa sana katika record label ya Wasafi. Na CEO wa Wasafi Diamond Platnumz ameweza kuweka masharti yake mengi sana kumuhusu Zuchu na kusema kuwa endapo atahitaji kuvunja mkataba, mkataba unasema kuwa anahitajika kulipa bilioni 3. Zuchu anahitajika kulipa bilioni 3 ili aweze kuvunja mkataba huo. Lakini Zuchu aliweza kurejea tena kwenye uongozi wa Wasafi na kuomba aweze kuondoka wa WCB, lakini aweze kulipa pesa hiyo kidogo kidogo, tofauti na kuendelea kusalia kwa sababu pesa hiyo keshi yeye kabisa hana. Lakini uongozi mzima ukamwambia kuwa hawezi kuondoka WCB Wasafi bila kulipa tozo hiyo au faini hiyo ambayo imewekwa bilioni 3. Na hivyo mpaka sasa hivi ni kizuizi kikubwa ambacho mwanadada Zuchu anacho katika record label hiyo ya WCB, na imeshindikana kabisa yeye kuweza kuondoka kwa sababu hana pesa ambazo atalipa au bilioni hizo 3 yeye kwa ujumla ana. Mange Kimambi ameweza kuvujisha barua hiyo ambayo Zuchu aliituma kwenye uongozi wa Wasafi, lakini pia aliweza kufuatilia mambo mengi sana kumuhusu Zuchu pamoja na uongozi mzima wa Wasafi kuwa tayari amewekewa vizingiti vikali ambapo yeye vinampa kizuizi kikubwa cha kuweza kushindwa kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mange Kimambi kuweza kutuvujishia barua hiyo? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.